State of the Nation, yani State of the Nation, kuangalia vile mambo yanavyoendelea hapa nchini Kenya. Over the weekend kumekuwa kuko namna gani? Kuna by election kwa hivi sasa ziko area na maswala mengineo ya kuzungumza. Na cha kwanza leo maybe tukiwa tunajipanga panga, maybe mnaweza kupitia pitia gazeti la The Standard mniambie, are those figures making sense really? Ni ukweli ama maybe kuna vitu vingine ambavyo tunafaa tuelewe zaidi katika headline ya gazeti pale la The Standard?
Manake straight away nataka tuzame katika Gumzo 47 leo hii. Studioni State of the Nation tuko naye Josphat Kamanya, political analyst hapa katika Radio 47. Hali kadhalika pia tuko naye Mheshimiwa Mbarak Bashatir, mwanasiasa tajika kutoka maeneo ya Mombasani, hususan katika mitaa ya Kisauni, mitaa ya kwangu, katika bonge la radio, Radio 47 hapa ndipo. Karibuni sana katika Radio 47 this morning.
Asante.
Asante sana ndugu yangu Mwakideu, mimi nashukuru na Mwashumbe, nimefurahi sana leo kuweza kufika katika Radio 47 na nimekutana na ndugu zangu wa Mombasani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo niko tayari kuwakilisha watu wa Mombasa na jumla Kisauni na Kenya nzima.
Naam. Unajua mimi ninalelewa Mtopanga. Mtopanga Estate pale.
Lakini mwanzo ulikuwa Chuda.
Lakini kwanza tulianzia Chuda.
Ulianzia Chuda. Baada ya Chuda ukaja zako Chuda Mikindani.
Chuda Mikindani. Nikaenda Mikindani kidogo, alafu kutoka Mikindani pale nikaja mitaa Bombolulu, nikaja mtaa Mtwapa kidogo, alafu ndo nikaingia Mtopanga Estate.
Ukaingia Kisauni sasa, Mtopanga.
Kisauni sasa. Mtopanga pale nikaja nikakaa Barsheba kidogo, nikakaa Mwandoni kidogo, alafu nikaenda nikakaa Bamburi.
Mitaa yote ya zahma hiyo. Mitaa yote ya zahma hiyo.
Ya zahma ile mzee. Karibu sana mheshimiwa.
Mtamu.
Na ndugu yangu wa Makande. Mzee wa Makande.
Kikande.
Kabisa.
Manake mi ni Magongo Kikande.
Magongo Kikande.
Chigongo na Kikande. Unajua Kamanya, Kamanya pale do.
Joseph Kamanya anatusikiza hapa. Anasema mambo gani haya?
Mimi nitawaambia karibuni mjini.
Kamanya anacheka, anasikia Kikande, Magongo,
Karibuni mjini.
Karibuni, karibuni mjini.
Mtopanga wapi?
Hapa Nairobi ndo nasikianga mji mkuu. Sio wa Kenya lakini ila ni wa Afrika Mashariki kote. Kwa hivyo mlipotoka Mtopanga, Kisauni yote, karibuni nyumbani.
Naam. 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 Karibuni nyumbani.
Lakini tufanye hima.
Yes.
Mheshimiwa mtarajiwa wa Kisauni, kama mlivyomjua, kama ni mtu wa hali na mali, kama ni mtu wa kuheshimika, msaidieni aje bungeni.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Tumsaidie aingie bungeni.
Aingie bungeni uchaguzi ujao.
Naam, kama ni mtu wa kuheshimika, kama ni
Kama ni mtu mnamuelewa vizuri, sababu vile anakaa na venye nataka kidogo nimemuelewa, na nimetumwa nimsalimie. Kuna rafiki yangu aitwa Habiba pale Kisauni, akasema nikimuona nimsalimie.
Naam.
Kwa hivyo pokea salamu.
Ah.
Habiba.
Nimepokea salamu. Nani?
Aitwa Habiba.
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 Naam. Kwa hivyo kura zikipungua sana, akipata mbili, mmoja ya Habiba, ingine ni yake.
Ah. Naam. Ndio. Naam.
Sasa na nyinyi msaidie kujaza kikapu.
Asanteni, asante sana.
Yote tisa, karibuni nyumbani.
Salamu zake zimefika.
Hapo sasa.
Asante sana. Tuanzie pale katika gazeti la The Standard kama alivyosema Mwashumbe.
The Standard.
Naam.
Hizi takwimu ambazo zimetoka hivi majuzi ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo taifa letu linakopa.
Naam. Naam.
Nikamsikia pia mbunge Ndindi Nyoro akiongea katika video pale.
Naam.
Hizi ni takwimu za ukweli ama ni gumzo mtaani tu kwamba tumefikia viwango hivi, ama ni gumzo tu, ni gazeti linasema hapa na ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro anasema tu hapa? Manake nikiangalia wanasema kwamba tangu alipochukua mamlaka ama alipochukua hatamu yake Rais William Ruto, nchi imekuwa ikiomba 2.29, yani tuseme 2.3 million per minute.
Naam. Yes.
2.3 million per minute, which means 137.5 million per hour.
Naam.
Hiyo ina maana 3.3 billion per day.
One day.
Naam.
Manake hadi kufikia sasa amekopa 3.5 trillion.
Naam.
Pesa ambazo nilimwona Mheshimiwa Ndindi Nyoro akisema kwamba ni nyingi zaidi ikilinganishwa na pesa ambazo Mwai Kibaki aliomba kwenye kipindi chake cha miaka 10.
10.
Is it possible? Is it
Well,
Is it a reality ama what's going on?
possible?
mwanzo si eti kama inawezekana.
Naam.
Hili ni jambo lipo. Na ukiangalia vizuri tangu rais aingie ushukani, zile siku za kwanza, mwaka wa kwanza ilikuwa ni safari hapa kule hapa kule, madeni kukopa, na akirudi hatukuwa tunasikia venye pesa itatumika.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni kweli, deni kukopa tumekopa. Ukiangalia ile public debt yetu ya Kenya iko juu zaidi. Pili, ukimwangalia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, sijamjua kama jamaa wa kuropokwa. Tena akiongea anachukua maneno yake kwa uzito kwa sababu alikuwa kwa bajeti. Na yale mahesabu anatoa, kuna ile kitu tunasemanga numbers are very stubborn. Huwezi, unaweza danganya watu, Lakini kihesabu huwezi ukajidanganya, moja kwa moja inakuwa ni 2. So wakati anaongea ni kweli, ukirudi tu kwa kumbukumbu tu zetu za kibajeti, maneno ya madeni, utaona tumekuwa tukikopa. Na ndio ikafika mahali mpaka IMF ikaanza kuongea, kumbuka karibu tuwekwe ile ceiling kuambiwa zaidi ya hapo hatuwapi tena. Kwa hivyo ni kweli pesa tumekopa, ni kweli Kenya iko katika ile red zone ya deni, na ikakuwa reviewed vizuri, huenda hata tulikuwa karibu hata kudefault ile madeni yetu. So haya masuala ya kukopa ni kweli yapo juu. Hizo numbers and the figures venye zimewekwa mimi naziamini.
Naam.
Na sijaona maswala tofauti kutoka kwa serikali kusema si hivyo.
Maybe Mkenya kwa hivi sasa atakuwa akijiuliza if per minute, every minute, because lisali moja liko na 60 minutes.
Naam. Yes. 60 Naam.
If every minute we are copying 137 million point five.
Naam.
Tunafanya nini na hizi pesa? Maybe Mkenya anajiuliza tunafanya nini na hizi pesa, zinakwenda upande gani?
La muhimu kujua kwanza
Na ni nani anatupatia hizi pesa every minute 137.5 million?
Per hour hiyo. Hiyo ni per hour hiyo.
Hiyo ni okay, hiyo ni per
137 per hour.
Naam.
hour.
Yes.
Yes.
Per hour. Who is giving us this money?
Unajua tumekopa kote. Juzi rais ametoka Japan.
Naam.
Akasema amepewa 22 billion. Ati ya kuja kupunguza deni ya bill za stima. Sijui kama uliona hiyo habari.
Ndio.
So Kenya kwa sababu tuko na rasilimali tu si haba. Na tukiangaliwa pia uchumi wetu tunaweza kuwa tukipewa madeni. Ndio maana tukienda kule nje tunahitimu kupewa deni.
Ndio. Kupewa deni, ndio.
Kama ni IMF, kama ni nchi zingine zile bilateral relations tunafanya, tunaweza kukopa na tuna uwezo wa kukopa. Shida yetu ni pesa ikishaingia hapa. Kumbuka ingine inakuanga ni ile unaitanga project based. Tunakopa tujenge hospitali, barabara, tufanye hivi. Sababu hufai kukopa pesa za kulipa mishahara.
Naam.
Hiyo hakuna mtu anafaa hakuna mtu ataruhusu. Kwa sababu hiyo mshahara ukilipa haina income.
Naam.
Lakini project inapewa kwa sababu ikiendelea italeta uchumi. Kama ni barabara, watu watanunua mafuta, watu wa serikali yokote uchumi ilipe deni.
Ndio.
Okay.
Shida yetu inakuanga ni matumizi mabaya ya hizi fedha wakati tumekopa.
Kitu chingine, vile mimi ninavyoelewa, maanake mimi ni mtu nishaikopa, nishaikwenda katika bank na nikachukua mkopo.
Naam. Naam.
Maanake ukienda katika bank pale vile ndio akupe mkopo, kuna kitu kinaitwa securities.
Naam.
Ushaona? Unawekelea nini ndio umpatie Bashatir mkopo wa 137 million?
Naam.
Hivi ni vitu gani tunawekelea? Maanake kama every minute tunakopa 137 million, basi kumaanisha hata hizi securities tuenda tukazimaliza. Tunawekelea nini kwa hii mikopo?
Every hour ndio tunakopa 137 milioni. Dakika moja ni milioni 2. Za kuwekelea ni mingi. Kunajua kuna zile statute zinakuanga nchi na nchi tunasikizana.
Ndio.
Wanajua tunauza kahawa, wanajua tunaokota ushuru, wanajua hata sisi kuna vitu tuna import na tuna export. Katika ile hali ya biashara unaangaliwangwa venye tu mapato yako yakoaje.
Mapato yako ya siku. Naam.
Vile vile tu banki inaangalia inaona hii statement yako inasomaje, kama ni ya M-Pesa, wakiona kuna cash flow, ndio maana wanaambia hatuwezi tukakupa milioni 5, tutakupa 4.5 kulingana na uwezo wako wa venye unaweza lipa.
Naam.
So serikali inaangalia mambo vingi, jinsi unavyookota ushuru.
Nipatie example, ndio nataka unipatie mifano.
Naam. Naam.
Tunaekelea nini kama securities ya kuchukua hii mikopo kwamba per hour 137.5 million kwa mfano tunaekelea kama nini?
Yes. Ile kitu tunaekeleanga ni ile kitu inaitangwa kama balance sheet, kuonyesha sisi kama KRA. Ndio maana kila siku unasikia wakisema muokota ushuru amepita kiwango.
Ndio.
Hii inakuanga ni moja ya kuset, kutayarisha njia ya kutafuta madeni. Inaonyesha KRA tunaweza kuokota pesa ngapi, sababu hiyo ndio inatumika, hiyo ndio account ya serikali. Hizi zingine zote ziko huku chini.
Ndio.
Inaonyesha tunaokota trilioni 1 kwa mfano. Kwa hivyo tukipewa deni ya miaka 10 kwa mwezi tunaweza, ama kwa mwaka tunaweza kuwa tunalipa.
Kuna suala lingine ambalo Mheshimiwa Ndindi Nyoro alileta juzi juzi tu, akawa anaongelea kuhusiana na kuweka security ya tax.
Securitization, yes. Naam.
Tax kwa mfano pay as you earn.
Yes.
You know, pay as you earn inatengwa kivyake pale, ama kwa mfano mapato ya SHA kivyake, ama housing fund kivyake.
Ndio. Naam. Naam.
Security inawekwa pale kama ya housing fund.
Naam.
Alafu tunapata mkopo. Kuna ukweli wowote katika swala hilo ama unaona kama ambaye ni gumzo tu la kupiga serikali?
Ikija mambo ya uchumi ama mambo ya fiscal infrastructure, financial infrastructure, hayo inakuanga ni kama ile utaita ni ulaghai.
Naam. Ndio, ndio. Okay.
Serikali ya Kenya inajua tumekopa mpaka kilele.
Okay.
Lakini sasa wanaingia kwa hiyo mambo ya securitization, unasikia kusema tunauzanga mafuta lita 20,000 kwa mwezi kwa mfano.
Ndio. Naam. Naam.
Na katika hizo pesa kuna ile 7% unasikia ni ya tax.
Ndio. Ndio.
Sasa wanaenda kule wanasema mkituongeza bilioni 3 Hii pesa ya mafuta hapa yenye tunaokota tutawapatia direct. Unaona ile fuel levy, unasikia kuna ukiangalia ile list ya lita moja ya petroli, kuna shilingi 5 sijui ya hii, kuna shilingi 10 ya ile.
Ndio.
Kuja kwa Kenya Power ukinunua token, utaona 57% inaenda kwa taxes.
Ndio.
Sasa wanakuja kwa sababu tushapita ile kiwango.
Naam.
Ni kama wanataka kufanya top up ya loan.
Yes.
Wanasema sasa juu hawezi kopeshwa tu hivyo, show me commitment yako, nionyeshe jinsi utakavyo nilipa ndio nitokwe na wasiwasi.
Naam. Yes.
Anasema basi nitakupa hii ya mafuta, ama nitakupa hii ya stima, ama nitafanya privatization ya kampuni venye unasikia hii ya KPC ya Petroleum, mambo kama hayo.
Yes.
Sasa hapo ni ile unaonanga tumefika ile mwisho wa kukopa.
Naam.
And it's very dangerous kwa uchumi wetu. Kwa sababu kidogo tu hivi ikasambaratika, unasikia tuna default.
Naam. Naam.
Kidogo tu watu wa Kenya wakakuwa hawawezi kulipa, kama tuseme ni hiyo mafuta hawanunui kulingana na ile walikuwa wamelenga, tutashindwa kulipa ile madeni.
Ndio.
Okay.
So tunapata ile inaitwa recession.
Naam.
Recession sasa ndio unaona shilingi yako saa hii haina maana vile. Unaona tunashindanga tukisema dola imestahimili pale iko 129 haijapita 130, lakini pound iko 170. Unaona euro iko 150. So unapata ile sasa ile uchumi wetu sio organic tena, inakuwa managed ndio tusi default, inakuwa managed ndio tukope, kwa sababu we are not able to raise enough taxes.
Wow, Mheshimiwa Bashatir, kwa maoni yako unachukuliaje mkopo wa nchi mahali umefika hadi kufikia sasa na hizi takwimu ambazo zimetoka majuzi, wewe unazipokelea vipi kama kiongozi? Naam.
Jambo la kwanza kabisa nataka Wakenya waelewe kitu kimoja.
Ndio.
Mahali tunakoenda sio kuzuri.
Ndio.
Na kulingana na deni ambalo la taifa limekuwa ni kubwa sana.
Naam.
Lakini Mwashumbe ameuliza swali moja ambayo nimefurahika nalo.
Naam.
Kwamba hii mikopo ambayo kuwa sisi tunachukua kila muda au kila saa, tunaweka nini kilichowekwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nachoamini mimi na anachozungumza ndugu yangu, naweza kukubaliana naye au naweza kutofautiana naye.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini katika ulimwengu mzima unapotaka mkopo ni lazima kuna dhamana ya kitu fulani, iwe kuna guarantee ya ile nchi kuweza kutoa zile fedha.
Exactly.
Ndio tunasikia kwamba kuna nchi fulani airport nzima ile imechukuliwa, bandari imechukuliwa, au ardhi fulani imechukuliwa, baadhi ya vitu vingi vinachukuliwa kwa nchi.
Naam. Naam.
Lakini haya yote yaliyozungumzwa, tuko sahihi kwamba sisi kama Wakenya, huyu aliyezungumza haya maneno yeye alikuwa ndani ya serikali mwanzoni, au amezungumza haya baada yeye kutoka ndani ya serikali?
Naam.
Kwa sababu sisi Wakenya tumeamka.
Naam.
Sisi Wakenya ni watu ambao tumekuwa waerevu. Kwa sababu mwananchi wa kawaida, mwananchi anaumia sana kulingana na madeni kama haya. Unafikiria mwananchi atakuwa na maisha yapi mepesi? Hali ya maisha imekuwa ngumu sana kwa mikopo ya namna hii. Sasa leo unamkuta mama mtoto kusomesha ama ajira zimekuwa na shida kwa sababu ya nini? Kwa sababu tumeingia katika madeni, lakini ile pesa iliyochukuliwa, sisi kama wananchi tunataka tuweze kuelezwa na uwazi kabisa kwamba serikali imekopa hichi, lakini akaunti hii imefanya hichi na hichi na hichi, lakini hakuna uwazi.
Naam.
Maybe Mheshimiwa Bashatir, kwa hivi sasa wewe ni mkazi kutoka upande wa Mombasani, umelelewa Mombasani na shughuli zako pia ziko upande pia wa Mombasa pale vile. Tukikopa si mbaya kukopa by the way. Lakini ukikopa lazima kukuwe na ile reflection kwa ground ya kwamba tumekopa, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika, kuna vitu ambavyo vinatengenezwa na kadhalika na kadhalika. Hii mikopo ambayo tunazungumza kwa hivi sasa, can you say maybe unaifeel kwa ground upande wa Mombasa?
Mimi tukizungumzia swala la Mombasa, mimi si feel chochote, bali naiona Mombasa iko kwenye kiza. Sioni maendeleo yoyote, sijaona project yoyote zaidi. Ukiniuliza nini Mombasa tumepata,
Naam.
Mimi nitakwambia tumejenga barabara Makupa Causeway na kadhalika, kwenda airport, tumeijenga Kibarani pale vile na masuala kama hayo. Mimi nitakwambia vitu kama hivyo.
Hivi nauliza, kila uongozi unaoingia madarakani, kila anaingia kwenye madaraka lazima aongeze deni la taifa.
Naam.
Kwa sababu nimeona kila rais anaoingia deni anachukua. Sasa hivi tuna Ruto, Imefikia kiwango hicho. Hatujui 2027 atakuwa yeye ama atakuwa mwingine.
Lakini kumbuka Mheshimiwa Bashatir kwamba walipokuwa wanaingia mamlakani wenyewe wanasema kwamba walipata serikali ikiwa haina lolote, empty coffers kabisa.
Jana mwingine akija.
Wenyewe walielezea mwanzo pale kwamba hali waliopata nchi ipo ilikuwa katika hali mbaya sana, na wakaelezea wenyewe kwamba katika kipindi cha kwanza cha miaka 2 au 3, nakumbuka Mheshimiwa Musalia Mudavadi akisema kwamba Wakenya wakaze mkanda sana, maanake kuna kwenda kuwa na wakati mgumu wakijaribu kusawazisha mambo, wakijaribu ku make sure kwamba hata hii mikopo haitufikishi pale mahali ambapo Wakenya Kenya inatumbukia chini kabisa. Kwa hivyo rais alikuwa anasema najaribu sana tusitumbukie. Ndo sahihi amestabilize economy. Sasa hivi tunaweza kusonga mbele kama taifa, na dunia inaweza kutuheshimu, na dunia inaweza kutupatia mkopo, maanake umeona kwamba nchi tayari iko stable economically. Sijui kama hayo maswala unayachukuliaje wewe Mheshimiwa Bashatir?
Mimi bado na sikubaliani nayo.
Naam.
Kwa sababu ukiniambia kwamba walichukua serikali ukakuta hakuna fedha.
Ndio.
Hizi pesa zilienda wapi? Nani alichukua hizi pesa? Sisi kama wananchi, kwa sababu lazima sisi tuwe na taarifa na tuweze kujua, kwa sababu ni haki yetu. Sisi ndo tunalipa ushuru na sisi ndo tuna maisha magumu sana.
Naam.
Na Wakenya hivi sasa ninachokwambia, sisi hatujakuwa na maisha mepesi. Mimi naona kadri tunavyoendelea Wakenya wanateseka na maisha yanazidi kuwa magumu na madeni kama hayo. Tunaenda wapi ndugu yangu? Kwa sababu ninachokueleza mimi, hata wewe ndugu yangu wa kidogo uko hapa na Mwashumbe, tuzungumzeni ukweli.
Naam. Ndio.
Ukweli unamtoa mtu katika sehemu ambayo kuwa anatakana awe pazuri. Hivi tunavyokwenda kweli sisi bado taifa halijakaa vizuri, uchumi bado haujakaa vizuri. Na kwa nini nimekuambia uchumi haujakaa vizuri? Kulingana na fedha zote zilizochukuliwa, nataka uniambie ni kitu gani kilichofanyika Wakenya wawe na imani kwamba hizi pesa zilizotoka zinafanya kazi ndani ya nchi ya Kenya.
Wewe huwezi kuona kwamba mara moja serikali inakwambia kwamba kwa mfano dola mahali ilipokuwa tangu rais achukue mamlaka pale, Rais William Ruto, dola ilikuwa iko wapi? Saizi iko 129 peke yake. Ukiangalia unga ulikuwa uko juu, saizi umeshuka chini. Yaani vyakula vilikuwa vinapatikana kwa bei ngumu, saizi inapatikana kwa bei nzuri. Bei ya mafuta yenyewe, petroli ilikuwa iko mbali sana, saizi imeshuka. Na mambo mengine mengi, yani ile kuonesha kwamba uchumi umekuwa stable kabisa. Juzi nimeona ripoti ya kuonyesha kwamba Nairobi ndio city peke yake Afrika ambayo imetajwa number 1 katika one of the cities ambazo unaweza kuja ukaanzisha biashara na ikafaulu in Africa. Number 1 in Africa. Hayo ni mambo ambayo yanaashiria kwamba Nairobi na Kenya ni taifa ambalo sasa hivi uchumi umeimarika kabisa.
Mimi ukiniambia uchumi bado umeimarika, nataka angalia takwimu.
Naam.
Angalia takwimu moja.
Ndio.
Ni vijana wangapi hawana kazi ndani ya Kenya?
Okay.
Ingawa
Ni vijana wangapi wamekosa ajira? 1.
Naam.
2, tujiulize kuna project gani ambayo kuwa ndani ya Kenya ambazo, kwa sababu Kenya ni taifa kubwa sana.
Kweli.
Na Kenya inasifika kwa biashara. Na ili kusudi tuweze kuwa na uchumi mkubwa ndani ya Kenya, ni lazima tuweze kuzalisha viwanda. Tuweze kujenga factory kwa wingi sana ndani ya nchi ya Kenya, ili kusudi ajira zipatikane na mapato yaweze kuingia kwa wingi na wawekezaji waweze kuingia, mainvestor kwa wingi, ili kusudi tuweze kustabilize kila kitu.
Naam. Naam. Nataka tutoke pale Mwashumbe.
Mimi naulizaje hapo hapo tu katika mkopo. Unajua Mwashumbe akienda kukopa yuko na emergency. Paka niamue ya kwamba nakwenda katika benki kukopa, nimefinyika. Kiasi cha kwanza nimeangalia resources zangu zote haziwezi kunipatia suluhisho. Na decide now let me go to the bank and take a loan. Na niko tayari kuchukua hii loan nikijua kwamba nitailipa na interest fulani. Naulizaje?
Naam.
Are we in that level Kenya? Are we in an emergency ya kwamba tunakopa hii mikopo 1 hour 137.5 million? Are we in an emergency? Je, tumeexhaust resources zetu zote hapa nchini Kenya to an extent sasa tunaona the only solution ni mkopo. Tumefika katika kona. Are we in an emergency, Kamanya?
Well, hatuko katika hali ya emergency.
Ndio.
Ile hali tuliyoko ni ya mismanagement ama misappropriation ya fedha zetu.
Ndio.
Na kwa njia tatu. Ya kwanza, tayari leo kati ya hizo milioni 137 tunakopa, 70%, karibu hiyo milioni 100 inaenda kulipa madeni.
Naam.
Tayari Wakati tunakopa 100 ishaenda, kwa sababu kumbuka katika ile 70% ya pesa yetu yote hii tunaokota, hii tunajaribu kutafutilia madeni domestic na huko nje, tuko na deni 10 shillings yenye unatoa shilingi 7 zinaenda kulipa madeni. Kwa hivyo hata ukikopa 100, 70 tayari ishaenda in advance.
So tunakopa tulipe.
Tunakopa tulipe, ni venye hatutaki kusema nachukua kwa Mwashumbe nipatie Mwakideu. Unaona? Lakini unaenda unasema nataka kujenga barabara, ilhali wewe unajua pesa ya kulipa kesho, uko na arrears, uko na delay, so nataka hii ikiingia ulipe. Hiyo ni moja. Kuwa tayari tuko na madeni zaidi. Vilivyosema hapo awali, si vibaya kukopa. Ukikopa ukiwa na malengo haswa na utimize vile ipo, ni vile mwenzangu anavyosema, Wakenya tutaona kuna kitu inafanyika.
Naam.
That is true.
Ile ripoti umetaja, hiyo sio ya domestic consumption. Hiyo ni ya huko nje kuwa convince Kenya kuko salama. Sisi hapa Wakenya tunajua mpaka investors wenyewe wanahepa. Wanasema ile taxation regime yenye tuko nayo sio predictable. So inakuwa ni ngumu. So
Wanahepa vipi Kamanya wakati ambapo tunasikia UN nzima inataka kuja Nairobi? Wewe unasema wanahepa na wanakuja.
Wajua
Anazungumza yuko sawa, sahihi, kwa sababu moja mambili, wafanyibiashara wengi wamehamia Kenya, wamekwenda nchi jirani.
Naam.
He's true, he's telling the truth. Mimi I know one person, haja kumtaja, amehamisha biashara yake. Kama mtu anatoa malori yake 500 ndani ya Nairobi hii ameyapeleka Tanzania. Vijana wangapi wamekosa ajira kwa sababu taxation imekuwa high?
All right. Endelea Kamanya.
Naam, so hiyo ni moja, kuwa tuko na madeni zaidi.
Ndio. Naam.
La pili, ile mismanagement ya resources zetu. Kumbuka rais mstaafu Uhuru Kenyatta alituambia kila siku
Ndio.
Bilioni 2.
tunapoteza bilioni ngapi?
2 billion.
Na wakati ule ufisadi hauko umekolea kama wakati huu. So jiulize kwa sasa, kama wakati ule ulikuwa bilioni 2, kwa sasa ni ngapi zinapotea?
Hizo ni takwimu gani Kamanya unasema kwamba wakati ule ulikuwa haujakolea kama wakati huu?
Well, ukiangalia tu tuko wa Kenya, tuko hapa ndani, tunaishi Kenya sisi wenyewe tunaona.
Mimi nakuuliza hivyo kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi nakuuliza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi mimi ninavyojua, kwa mfano, Rais majuzi ameongelea swala la ufisadi, tumemsikia sote ameongelea swala la parliament, ameongelea kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inanuia kuondoa ufisadi katika SHA.
Naam. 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 Ndio. Aha. Ndio.
Wameongea kuhusiana na mfumo mpya ule wa SHA ambao tayari umeanza kuvumbua masipitali hewa, na zile huduma hewa, na tayari kuna hospitali kadhaa ambazo zimeanza kufungwa.
Naam. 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 Kwa haraka tu. Kwa haraka tu.
Nimemwona bwana CS akizifunga.
Naam.
Majuzi wameingia katika mashule, na kati ya hizi shule tayari wanasema kwamba kuna shule 1000 ambazo zimeonekana zile shule ziko na wanafunzi 10,000 peke yake.
Ndio. Ndio. Aha. Naam. Naam.
Per school, 10 students only in a school.
Yes. Yes.
Ni mfumo huo umeanza kugundua shule ambazo pia ziko na wanafunzi wachache. Inaitwa nini, junior secondary ilikuwa na one student out of 25 schools.
Naam. Naam.
Junior secondary iko na one student. Can you imagine?
Naam.
So hii mifumo ambayo imeanza kuwekwa tayari inapelekea ile kusaidia serikali kuanza kuokoa ile hela ambayo ilikuwa inatumika vibaya.
Naam.
Mkenya atajiuliza.
Mwakideu, tujiulize tu kama Wakenya.
Naam. Naam.
Pesa ya Kenya katika hii regime, tuachane na ya Uhuru, tuachane na Kibaki, inasemekananga itatafutwa wakati imepotea.
Ndio. Naam.
SHA tulitumia bilioni 104 kutoka NHIF tukuje SHA kusema tutamaliza ufisadi.
Ndio.
Pesa ikatumika na SHA ikaanzishwa. Kidogo kidogo ndio unasikia hospitali hewa zimepewa pesa. Nikuulize, nikiweka pesa kwa account haiwezi ikajitoa yenyewe. Kwa hivyo wasituambie wanatafuta pesa. Wakitaka kujua ingeonekana kwa bank ama kwa check. Hizo tu ndio njia mbili za kutoa pesa. Uende mwe binafsi ama uandike check ama ufanye transfer, au sio?
Ndio. Naam.
So hii si pesa ya kutafutwa. Kama ingekuwa wanapigana na ufisadi, kuna wale ukikikuja masuala ya shule, kuna mpaka wale
Naam. Na si ndio ile file tuliona Mheshimiwa CS akipeleka kwa DCI, file nyingi tu akaziwacha pale.
kwa maoni yangu huo CS anafaa kuwa amejiuzulu sababu yeye ndio mfisadi number 1.
Naam.
Amesimamia hiyo SHA, ako katika ile hali ya afya, health, sio? Haifai kuwa ati system mpya iko na loophole within less than a year ishaanza ku lose pesa. Kuja kwa shule, mashule mangapi umesikia shule haipo?
Ndio.
Kuna kibao imeandikwa hapa Mwakideu Primary School na inapewa pesa, inapewa capitation, mpaka bursary inapewanwa na mbunge, lakini hakuna watoto, hamna shule.
Ndio.
Huo ndio ufisadi.
Lakini sasa Bwana Kamanya, si wewe ndio unatakana sasa hivi useme kwamba angalau kwa mara ya kwanza Serikali imeanza kujitokeza na mifumo ambayo imeanza kuzishika hizo shule hewa, imeanza kushika hizo hospitali hewa.
Naam. Naam.
Kitambo ilikuwa hazishikwi, ilikuwa tumenyamaza tu, hatujui kama kuna wanafunzi hewa, hatujui kuna shule huwa hewa, yani tunajua, lakini nothing is being done.
Nikuulize.
But today something is being done, and actually Kamanya na Bashatir na Mwashumbe na Mwakideu tunaweza kuambiwa kwamba hizi shule ni hewa, hizi hospitali ni hewa.
Naam. Naam.
E-procurement the same thing imeletwa sasa hivi, tuanze kuona.
Mwakideu, mimi namuunga.
Naulizaje?
Naam.
Naulizaje?
Naam.
Naam.
Okay, so do you need to come up with a system for you to know kwamba kuko na shule hewa? Ama when you know ya kwamba kuko na shule hewa, you are supposed to act immediately.
Yes.
Hizi pesa ambazo kwa hivi sasa tunakopa, ni matumaini yangu kwamba kuna zinginezo ambazo maybe zinaenda katika the systems that we are talking about. System ya SHA, maybe kuboresha afya zaidi na kadhalika.
Naam.
So ni gani ambayo inafaa ikuje kwanza? To fix the systems, zio ukweli hakuna ukora, ama tuendelee kukopa na bado tu pump hizi chapaa katika hizi systems ambazo they are not clear?
Ile kitu inakuja kwanza, Captain, ni ile kama sahii tuko katika ile kitu inaitwa budget making process. Budget ya mwaka ujao. Ni kufanya ile budget yetu ndio tujue deficit yetu ni kiwango kipi. Ndio tukijua tuko na deficit ya bilioni tuseme milioni 5, hiyo ndio ile pesa tutakuwa tumeruhusiwa kisheria kukopa.
Naam.
Na katika ile budget ikitengezwa kuna kuanga na zile allocation. Ndio maana unasikianga hatuwezi fanya huo mradi huu mwaka kwa sababu haupo kwa bajeti.
Naam.
Sasa wakati tayari tushakiuka ile deficit yenye tulikuwa tumepewa, ile space ya kukopa, tunaanza kuoverborrow, tumekiuka sheria.
Naam.
Ufisadi huanzia hapo, kwa sababu ilikuwa tukope milioni tuseme bilioni 500.
Ndio.
Ya kujazilia katika bajeti cha bajeti.
Tumeenda ya kujazilia tu kikapu chetu ndio tuweze kutimiza cha bajeti, ndio tuweze kutimiza mipango yetu na malengo yetu kama serikali.
Maana tukiwa tunatengeneza bajeti ni kusema kwamba kwa hivi sasa tuko na shilingi 10, tuko nayo tayari shilingi 10, lakini bajeti yetu ni shilingi 15.
Naam. Ndio. Tayari. Naam. Naam.
Kwa hivyo tumekosa shilingi 5 peke yake.
Ndio. Alafu tunaona katika ile harakati yetu ya kuokota ushuru tuko na 10 ama tuko na malengo tunaweza pata 10, inaweza ikapanda juu tupate 9 ama tupate 12. Kwa hivyo kukopa haifai kupita 5 ama 6 ndio ijaze kikapu. Lakini tukiendelea sasa wakati wa kukopa tunakiuka sheria, tunakopa shilingi 8. Hizi za juu 3 ndio zinaanzaga kupatikana pale kwa utepetevu.
Naam.
Unasikia sasa kuna project zenye hazikuwa kwa budget zinafanyika.
Ndio.
Unasikia sasa kidogo kidogo siasa zikizidi, maji yakizidi unga, sasa pesa inafanywa ile transfer, inakuwa redirected.
Ndio.
Badala ya kujenga expressway ifike tuseme Mombasa, inafikishwa airport kidogo, inakatishwa hapo, ndio tuende sasa magharibi tufanye kitu kutuliza siasa.
Juhudi ambazo zinafanyika kwa hivi sasa, shule hewa, hospitali hewa na kadhalika, ndio juhudi ambazo tunazihitaji kama Wakenya kwa hivi sasa kumalizana na ufisadi kabisa.
Naam. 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 Hapo hamna juhudi.
Awi tuko katika the right track ya kupigana na ufisadi?
No, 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 we are not on track. Hapo hakuna juhudi inafanyika ya kupigana na ufisadi.
Aje.
Hamna, kwa sababu kwa urahisi.
Kivipi Kamanya? Naam.
Shule zote Kenya hii zinafanyanga mtihani.
Ndio.
Sasa tumetoka ile KCPE tumekuja CBC. Kidogo bado inachanganya, sijui ni grade 8, grade 9.
Ndio. Wazazi wengi bado ndio.
Nakuona.
Bado
Nakuona.
Naam.
tunafanyanga mtihani. Miaka nenda, miaka rudi.
Miaka rudi.
Kuna zile karatasi, kuna mtu, kila mtu ako na ile index number ya shule.
Naam.
Kwa hivyo tunajua student 20 ama 10 ama 100 ametoka shule fulani, walifanya mtihani last year na mwaka huu.
Kweli.
Katika sub county kuna education officer mwenye anajua hili eneo langu
Kweli.
Liko na shule kadhaa na
niko na shule kadhaa
Kweli.
wanafunzi kadhaa.
na wanafunzi wako hivi. Haya, kuna ule mbunge pia anakujanga anapeana basari, governor anapeana basari, MCA anapeana basari, kumaanisha tuko na system tosha za kujua shule ni ngapi, hospitali ni ngapi.
Basari. Ndio.
Unaona, hauhitaji mpango mpya wa kuanza kufanya inventory ya kujua ni ngapi, kwa sababu kila shule iko na code. Ukienda kwa ile orodha yetu ya mashule, kila hospitali iko na code.
System.
Vile vile kila studio hapa Kenya inajulikana tuko na station ngapi, vyama vya kisiasa tuko na vingapi. Sisi hatuna shida ya sheria ama zile regulation za kujua watu ni wangapi.
So unataka kutuambia kwamba ni danganya toto jinga kula mayai?
Ni vile unaona fisi ametoka tu kwa zizi la ng'ombe, akona damu, anasema kuna mbuzi imepotea. Hapo kuna la kufikiria.
Mheshimiwa Bashatir, nakukaribisha wewe, manake naona Kamanya ni kama ambaye hatutaelewana hapa. Kwa sababu angalia, angalia,
Lakini Kamanya, you are making sense by the way.
Naam.
no, hauwezi kusema hivyo. Nitakupatia mfano tu na Mheshimiwa Bashatir sijui utasema.
Nipe mfano, nipe mfano.
Nitakupatia mfano Kamanya.
Naam.
Tukubaliane jamani.
Ndio.
Ufisadi umekuwepo kwa miaka nenda miaka rudi.
Ndio.
Kuna jambo moja, mimi sisemi hivi ati kwa sababu kuna jambo moja kwa mfano tu rais amekuwa akiliongelea mara kwa mara kwamba nitafanya mambo ambayo wenzangu walikuwa wanaogopa kufanya. Tumeelewana?
Ndio.
Nikupe mfano wa eCitizen. Imepunguza ufisadi ama imeongeza ufisadi? Kulingana na maoni yako.
Imeongeza. Imeongeza.
Imeongeza.
Naam.
Pesa ambazo zilikuwa zinaingia serikalini kabla ya eCitizen na pesa ambazo zinaingia serikalini baada ya eCitizen, kuna tofauti?
Naam. Kuna tofauti.
Sasa hivi ni pesa mingi zaidi ama ni kidogo zaidi?
Zaingia nyingi zapotea nyingi.
Zinapotea nyingi.
Zaingia nyingi zapotea nyingi.
Zaingia nyingi ama zaingia kidogo?
Zaingia nyingi zapotea nyingi.
Zaingia nyingi zaidi ikilinganishwa na zamani.
Nakumbuka eCitizen inakuwa managed na private entity. Hivi leo hatujui ni shilingi ngapi Kenya zinaingia nyingi, lakini hujui ni ngapi zinabaki kwa kikapu cha Mkenya.
Naam. Naam. Lakini zinaingia nyingi.
Hiyo tu sio ile sign peke yake.
Naam.
Kuna vitu mingi zinaitwa economic indicators.
Lakini lazima tuangalie kwanza kama kuna mwanya wowote umezibwa na eCitizen ama hakuna mwanya wowote umezibwa na eCitizen.
Naam. Tuanzie hapa Mwakideu. Na leo
Kwa sababu unataka kutoa system useme kwamba system is not working.
Yes.
Kwamba we were just okay the way we are. But I want to believe that there is a way eCitizen as a new system imekata kidogo wafisadi kadhaa na more money imeingia kwa serikali. Licha ya kwamba bado kuna ufisadi hata ndani ya eCitizen, lakini there is more money ambayo imeingia kwa serikali.
Kama kuna more money inaingia Mwakideu, mbona tunakopa zaidi?
Why borrowing this much?
Mbona tunakopa zaidi? Kwa sababu kama tunaokota ni sawa, eCitizen ilikuwa irahisishe mambo yetu ya kuokota ushuru.
Naam. Naam.
Unaona zile convenience fee na nini na nini na nini, serikali imehamisha mambo mengi, imeenda digital.
Naam.
Kwa sababu the direction to go.
All right.
Sasa kama tunaokota pesa nyingi, mbona tunakopa zaidi?
Mheshimiwa Bashatir, naona unataka kuongea hapa.
Mimi kuongea ni kawaida yangu.
Ndio.
Nataka kidogo niweze kuchangia mawili matatu.
Naam.
Kwanza mimi ningependa kwanza kuweza kumzungumzia Dr. William Samoei Ruto kwa hili swala.
Ndio.
Jambo la kwanza naweza kusema he's very smart. Ni tuna rais ambaye mwerevu, rais ambaye katika historia ya uchumi ametokea mbali sana.
Naam.
Na ukweli kabisa kuna jitihada ambazo kama serikali wameweza kujitahidi kwa namna moja ama namna nyingine. Huwezi kukuta mtu ana maradhi ya miaka 30 ndani ya mwili wake, alafu uje na miujiza ya kumponyesha kwa siku 3.
Naam.
Huo utakuwa ni uongo. Kwa hiyo rais kitu anachokifanya, anachotaka akifanye kwa haraka sana iwezekanavyo.
Naam.
Rais ni mzuri, lakini je, wale ambao kwa yeye aliwataua, aliyewachagua katika serikali yake, katika sekta zote, je, wanafanya kazi ipasavyo?
Ndio. Naam.
Je, wana deliver kwa wananchi?
Ndio.
Na swala la kwamba eCitizen inaingiza, ni ukweli kabisa, tumepata unafuu mkubwa sana. Kwa nini nimekuambia?
Naam.
Ukitaka passport hivi sasa kila kitu ni system.
Naam.
Hilo tushukuruni sana. Ukitaka driving lessons, ukitaka anything you want, you go to the eCitizen. Sasa kwa sababu kuna pesa zinazokusanywa kupitia kwa technology iliyotoka, imetupa unafuu mkubwa sana.
Ndio.
Hatuwezi kumaliza ufisadi kwa haraka sana kwa sababu ni kitu kipo ndani ya damu ya Wakenya.
Haya, sasa hivi
The question is very simple. The question is very simple.
shule 3,000 kulingana na Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu kumradhi, shule 3,000 tayari zishatumiwa capitation money.
Naam. Naam.
Shule 3,000.
Naam.
Ndio.
Kwa sababu wanasema kwamba shule 32,000 tayari zinaangaliwa, zinapimwa, zinakuwa reviewed. Zile ambazo zimemaliza review zinatumiwa capitation money. Na Wizara ya Elimu imesema kwamba tukimaliza review na shule yako, mara moja unapokea capitation money ya kwako. So 3,000 schools already zimepokea capitation money.
Naam.
This week most schools zinapokea capitation money. Lakini hizi ni baada ya kuconfirm kwamba hii shule kweli ipo na ipo na wanafunzi, ndio itumiwe capitation money.
Naam.
Mnalichukuliaje hilo?
Tuko na systems zipo, tumekubali kwamba kuko na eCitizen, lakini systems zenyewe zinaingiza pesa, ni ukweli, na zimefanya mambo yamekuwa rahisi.
Naam. Ndio. Ndio.
Ukitaka sijui birth certificate na kadhalika, kulipia ni rahisi katika eCitizen na systems zinginezo. Lakini hizi systems pia zinachukua hela kwa wingi, lakini pia zinaponyoa pia hela kwa wingi bila kuelezewa ili hela pia zinakwenda upande gani.
Naam. Naam.
Tatizo nani wa kulaumiwa hapa?
Rais.
Tukimalizia kwa haraka tu.
Kwa kwanza mtu wa kulaumiwa ni rais, sababu yeye ndiye tuliyeaminia wakati tulipompa mamlaka alinde uchumi, rasilimali, watu na haki zetu kama Kenya. Pili, rais bado analaumiwa mara ya pili. Auditor General anayefanya hesabu ya serikali kusema tumekopa, tumetumia, tuliallocate, hatukutimiza, tulinunua tishu 1000 kwa shilingi 50 zaidi. Ametoa ripoti si haba, mwaka na ingine, mwaka nenda mwaka rudi, asema pesa za potea. Zinaenda wapi zikipotea? So hazitumiwi vizuri.
Okay.
Lakini ile ripoti haifuatiliziwi. Kwa hivyo mimi hapa bila la ziada, inaanza na inaishia na rais.
Malizia Bashatir, na vile vile pia unaweza kuongelesha pia watu wa Kisauni.
Mimi jambo la kwanza ninalotaka kulizungumza, nazungumza kwa haraka upesi.
Naam.
Nimesema kwamba tuna rais mzuri, lakini kwa sababu ya baadhi ya kuwapatia zawadi wanasiasa wa vyama vingine kama zawadi, kuna watu wamechaguliwa hakustahili kuwa pale. Sasa kitu kinachotakikana ni lazima arudi tena katika drawing board, awe na structure nzuri, alafu na vyombo vya anti-corruption viongezewe meno zaidi kuweza kung'ata katika kila taasisi.
Naam. Naam.
Kama swala la mashule, kuna mashule hewa ni mengi sana.
Naam.
Haya mashule hewa ukiangalia kama alivyozungumza ndugu yangu hapa kwamba kuna system ya kujua shule ni ngapi, hospitali ni ngapi, kila kitu kinachotaka kufanyika. Kwa hivyo tunachotaka kukifanya kama Wakenya, tunamwomba rais popote pale alipo, na natumai ananisikiliza vizuri sana. Namuomba rais kwamba aweze kukaa chini na mawaziri aliowachagua na ma-PS aliowachagua waweze kukaa katika drawing board ili kusudi haya matatizo yaweze kumalizika once and for all, kwa sababu Wakenya tunaumia na vijana hawana kazi. Tunahitaji Kenya mpya, sura mpya, viongozi wapya. Na ndipo mahali niliposema la mwisho nikimalizia, 2027 80% ya viongozi watakwenda nyumbani.
Naam. Watakwenda nyumbani 80%.
Wakipenda 80% they are going home.
Okay. Chama ni gani Bashatir mheshimiwa?
Bashatir.
Mimi mpaka sasa hivi ndugu yangu sijachagua chama chochote, sijafadhiliwa na mtu yoyote, nasimama kama Bashatiri, najitengeneza kama Bashatiri.
Naam. Okay. Naam.
Hakuna mtoto anayezaliwa akatambaa ama akatembea.
Naam.
Na ngoje niweze kutembea, ikifika 2027 watu watamjua Bashatiri ni nani na anatembea na chama gani.
Naam.
Lakini bado Kisauni.
Halo.
Bado ni Kisauni 1001. Huu ndio mwanzo na mwisho watauona.
Aha. Naam.
Bashatir.
Bashatir kama Bashatir.
Kwa haraka tu, kwa mheshimiwa mtarajiwa wa Kisauni, kitu hajasema tunahitaji mpya ni rais mpya mwaka 2027.
Naam. Naam.
Na la mwisho tukimalizia, ajue aliyewachagua wale mawaziri wenye hastahili ni huyo huyo rais.
Kabla tumaliza bado.
So makosa yote inarudi kwa nani?
Haya.
Kwa rais.
Asante sana.
Gumzo 47.